Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo taarifa yetu ya habari inajikita katika kuangalia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, tukianzia Dodoma na kurudi kuelekea Morogoro na Dar es Salaam. Na kama ambavyo unashuhudia nyumba yangu ni maafisa hawa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wakiwa katika moja kati ya jukumu la kuangalia mradi huu ambao unaendelea kwa kasi mtazamaji. Na nikwambie tu wameweza kushuhudia katika maeneo ya Ihumwa pale ambapo patakuwa pana marshalling yard ujenzi unavyoendelea, na wakapewa maelezo mafupi na injinia Christopher Mangwela ambaye ni meneja mradi msaidizi kwa kipande cha Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Na ujenzi hadi hivi sasa tunaambiwa umefikia zaidi ya asilimia 47, kwa maana ya kwamba tunakwenda vizuri sana. Na baada ya kutoka hapo wakaendelea katika maeneo mbalimbali, waliweza kufika katika eneo la kilomita zaidi ya 300 hivi na 98 kuweza kushuhudia moja kati ya underpass ambapo magari yatakuwa yanapita chini na treni yetu ya umeme inapita juu, na kisha safari ikaendelea hadi tunafika hapa katika eneo hili la kilomita 290 ambapo kuna handaki namba 4 lenye urefu wa mita 840 ambapo treni itapita chini ya mlima huu kama ambavyo unashuhudia na kwenda katika mahandaki mengine kuelekea Dar es Salaam. Huu ni mdomo wa kutokea. Maafisa hawa wamekuja kushuhudia kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sasa mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, karibu sana. Utafahamu mengi ambayo nimekuandalia. Mimi ni Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuambie tu TRC hapa kazi tu, Magufuli. Hakika Magufuli ni oye. Karibu mtazamaji.
Na mfumo wa ishara na mawasiliano, kwenye swala la ishara tutatumia European system ambayo inaitwa European Railway Traffic Management System Level 2. Hii itawezesha kuwa na control room ambayo itakuwa ina monitor movement ya train. Kwa hiyo itakuwa ina control au kumonitor train in terms of direction and position. Kwa hiyo train, mtu atakuwa kwenye control room anaweza akacontrol wapi ilipo, ina move kwa umbali gani, na ana uwezo wa kuregulate speed just in case kuna misbehaving ya dereva kwenye hiyo train. Kwa hiyo ni system ambayo ni ya kisasa zaidi.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, kama nilivyokujuza, sasa tupo ndani ya taneli handaki namba 4 ambalo lina urefu wa mita 800 hivi mtazamaji, na tunao hapa wafanyakazi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao wamekuja kutembelea mradi wetu kama nilivyokujuza pale awali. Na ninaye hapa mkuu wa msafara atajitambulisha jina lake anaitwa nani na lengo kubwa ni nini. Mimi nafahamu kwamba wamekuja kuangalia mradi, lakini nini kimewasukuma ndugu zetu hawa kutoka Wizara ya Habari? Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Kwa jina, kwa faida ya umma.
Mimi naitwa Petro Liatu, ni mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Aya, tena huyu mwenyewe kabisa, mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Aha. Hebu tuambie, tumeanza safari yetu pale Ihumwa Dodoma. Hadi tunafika pa Kilosa mkoani Morogoro, tunaanza mahandaki. Nini umekiona?
Nimeona hatua kubwa sana imefikiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unahusisha ujenzi wa madaraja mengi, tumeona madaraja mengi yamekamilika. Unahusisha uwekaji wa reli, tumeona maeneo mengi reli imekwisha tandikwa. Lakini pia unahusisha ujenzi wa miundombinu ya umeme, pia tumeona maeneo mengi umeme nguzo zimekwisha kuwekwa. Kwa hiyo hatua ambayo imefikiwa ya utekelezaji ni hatua ya juu sana, na niseme tu kwamba hivi karibuni tu Watanzania sasa wataanza kunufaika na mradi huu kwa maana ya kutumia usafiri wa treni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa masaa matatu.
Tunafahamu mtazamaji kwamba ujenzi wetu wa reli kwa kipande hiki cha pili cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora mkoani Singida tupo zaidi ya asilimia 47, na kama ambavyo imeelezwa na mhandisi, kwa sababu kuna mabadiliko mengi makubwa sana. Tukianzia pale maeneo ya Ihumwa tumeona madaraja makubwa ambayo yamekwishaisha, underpass, overpass, na kuna mito ambayo mtazamaji reli yetu inakatiza pembeni tu ya mto Mkondoa. Madaraja yale marefu yamekwisha wekwa nguzo na yako ukingoni kumalizika. Nataka kujua nyinyi wafanyakazi Wizara ya Habari, ni nini ambacho kimewasukuma?
Kama unavyofahamu manufaa ya mradi huu ni ya wengi na watumiaji wa hii reli ni wengi, Lakini pia mradi huu unapaswa kufahamika na watu wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama ulivyosema mwanzo, lengo ni tunakwenda kwenye mkutano wa baraza la wafanyakazi, lakini tumeona kwamba badala ya kutumia usafiri wa barabara, tupite tuone njia ya mradi, tuweze kuona hatua ya utekelezaji wa mradi ilipofikia na tuweze unafahamu wizara yetu sisi ni wizara yenye dhamana ya habari.
Njia ya mradi sasa.
Kwa hiyo pia moja ya jukumu letu sisi ni kuhabarisha umma kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo hii pia inatupa fursa kuweza kufahamu mradi hatua iliyofikia ya utekelezaji, kama mradi ambao ni mradi mkubwa kabisa, mradi ambao utakuwa na matokeo makubwa kabisa katika uchumi wetu na utachangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi.
Niko hapa na mmoja kati ya wafanyakazi. Dadangu unaitwa nani?
Patricia Upunda.
Unaitwa Patricia Upunda.
Patricia Upunda. Upunda.
Hebu niambie Patricia, tumeanzia Dodoma wote na tupo Kilosa, tunaelekea Morogoro. Ni nini ambacho kimekufurahisha ukasema wow, this is so amazing?
Yaani nimefurahi kuona reli ilivyo nzuri na utengenezaji wake unavyoendelea.
Ndio.
Natumaini mpaka watavoisha mambo yataenda vizuri, tutatoka Dar kwa Dodoma kwa muda mchache sana.
Kwa jicho lako la kisomi kabisa unadhani mradi huu utakuwa na faida gani kwa Watanzania?
Faida nyingi sana. Kwanza ajira itapatikana na vitu mbalimbali.
Kwanza nipongeze TRC kwa sababu unaona Tanzania sasa tunaenda sehemu nyingine kimaendeleo. Maana katika mwonekano wa kawaida waweza kusimuliwa lakini usiamini kinachoendelea.
Sahihi kabisa.
Lakini ukweli ni kwamba tunaona sasa kwamba nchi yetu inaenda kwenye maendeleo makubwa zaidi ya yale ambayo tunayahisi. Na nipongeze sana serikali kwa sababu haya mambo kwa kweli itakiwa yawe namna hii. Na basi nakushukuru sana.
Kwanza kimenifurahisha moja kwamba kuona wazalendo wanaendesha mradi huu, wanafanya kazi kwa uzalendo hali ya juu, lakini pia kwa tija ya hali ya juu. Ni asilimia kama 81 ni wazalendo ambao wana yes.
Ni wazalendo wa Tanzania. Yaani wazungu, Waturuki ni wachache sana na watu wengine kutoka, kwa maana ya expert wanasema.
Hilo mimi jambo limenifurahisha sana. Yes, lakini la pili, material yanayotumika kwenye mradi huu yanatoka Tanzania. Naona simenti, naona nondo zinatoka Tanzania.
Tanzania.
Kwa maana hiyo itakuwa na impact katika uchumi wa ndani wa nchi yetu.
Kilichonifurahisha ni vingi kusema kweli, kwa sababu tangu tumetoka pale sehemu ya kwanza Ihumwa, tulikuwa tunapita tu barabarani kule tunaona tu majengo na nini, lakini tulikuwa tu bado sikubahatika kuona ambacho nini kinafanyika hapo. Lakini tangu nimeingia Ihumwa pale kituo cha kwanza tukaelekezwa kuanzia ramani, yani unapewa kuanzia tunasema alifu kile ambacho kinafanyika. Kwa jinsi unavyoenda unavyotembea ndivyo unavyoona sasa kile ulichojifunza stage ya kwanza unakiona, unakuja stage ya pili tukaona mataruma jinsi yalivyowekwa na nini, hatua ambazo tayari imeshafikia. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nimefurahishwa ni namna wale wanaotupa ile elimu. Wote ni wazawa. Unajua unajifeel proud. Yaani unaona kwamba kumbe na sisi wa Tanzania tuna wataalamu na tunaweza, watu wanaweza kutuambia kwa lugha yetu na tukawaelewa.
Tunaweza. Tunaweza.
Kwa hiyo ulikuwa unahisi labda kwamba sasa itakuwaje tukifika kule, si watatumia lugha gani? Maana tena tumeambiwa wenzetu tunajua tena wametoka yule mkandarasi tumeambiwa labda anatoka hivi. Kwa hiyo kinachofurahisha zaidi ni unavyoona wataalamu wa Kitanzania walivyo na uzalendo, wanavyoelezea tena kwa kujiamini. Kikubwa zaidi tupo hapa kwenye hili handaki. Kwa kweli
Wow. Ni hatari sana.
wow, hatari sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umewasikiliza, hao ni wafanyakazi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao wapo kwenye ziara hii maalum ya kuweza kuangalia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, na hapo unapoona wanapewa maelezo na wahandisi wetu. Unamwona yupo Engineer Christopher Mangwela, yupo Engineer Amiri, wote wako hapo wanatoa maelezo. Na nikukumbushe tu ujenzi wa reli kwa kipande cha pili kinachoanzia Morogoro kwenda Makutupora ya mkoani Singida tupo zaidi ya asilimia 47. Na hapa tupo ndani ya mahandaki na wanapewa somo hilo. Tukitoka hapa kuna mambo mengine utakaenda kuyaona, lakini kubwa zaidi ni kiwanda cha utengenezaji mataruma ambacho kipo pale kambini Kilosa, na tunategemea kuwa na mataruma yapatayo 750,000 kwa kipande hiki cha Morogoro Makutupora. Mimi ni Beni Mwanantala, taarifa ya habari bado inaendelea. Usitoke mtazamaji, hapa hapo tulia. TRC. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli oye! Naam, mtazamaji, mara baada ya kutoka katika maeneo ya mahandaki na hapa tupo katika kambi sasa ya ujenzi Wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, kambi iliyopo Kilosa. Na nikukumbusha kwamba hii ni miongoni mwa kambi kubwa kabisa katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, na hapa ndipo ambapo kinapatikana kiwanda cha kutengeneza mataruma. Mataruma ambayo mtazamaji yanapangwa juu ya tuta la reli, kisha reli inakuja kukaa juu ya mataruma haya ya zege unayoyaona. Na inatajwa kwamba mataruma haya yana uzito wa kilo 400 kama ambavyo unaweza ukaona mtazamaji, na ni mataruma ambayo yanatumia karibu mifuko miwili na nusu hivi ya saruji ili kuweza kukamilika. Na kama ambavyo unashuhudia sasa wafanyakazi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wanaendelea kupewa maelezo mafupi kuhusiana na kiwanda hiki cha utengenezaji wa mataruma, na kama ambavyo unaona shughuli mbalimbali zinaendelea za uzalishaji. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja kwa taarifa yetu ya habari. Twende tukasikie na sisi maelezo kuhusiana na kiwanda hiki.
Sasa kwa kuanzia, kiwanda hichi cha Kilosa kina uwezo wa kuzalisha mataaluma 1400 kama kitafanya kazi kwa awamu mbili. Lakini kama kitafanya kazi kwa awamu moja, manake kitazalisha nusu ya mataaluma hayo. Na kwa sasa kiwanda hiki kinafanya kazi ya uzalishaji kwa awamu moja. Naenda moja kwa moja katika kuelezea hatua sasa za uzalishaji wa taaluma kutoka mwanzo, kutoka kuwa na materials mpaka kuwa na taaluma. Hatua ya awali kabisa, kama nilivyosema, mataaluma yanayozalishwa na kiwanda hiki ni mataaluma ya zege. Hivyo katika materials yanayotumika tutakuwa na nondo, tutakuwa na hilo zege lenyewe. Hatua hii ya mwanzo unayoiona hapa linaanza zoezi la upangaji wa nondo. Katika kila taaluma moja zinaingia jumla ya nondo 8 katika kila taaluma moja. Sasa hatua inayoanza hapa mwanzoni, nondo zinapangwa. Kuna hii unaona inaitwa anchor plate au sahani nanga kwa Kiswahili. Katika kila hii plate moja zinaingia nondo 4. Ukiangalia vizuri utaona ina matundu madogo 4. Na katika hii hatua ya awali mtaalamu wetu pale ataingiza hizi plates mbili upande mmoja, alafu mashine yenyewe itatofautisha, itapeleka plate moja upande huu, itapeleka plate nyingine upande wa mwisho. Hatua inayofuata mbele kidogo pale tutazunguka hivi, utaona mashine itafanya uchomeleaji wa zile nondo ili kuzipa virungu huku mbele zisiweze kuchomoka katika zoezi la stressing linaloenda kufanyika kule mbele. Kwa hiyo unaweza ukapita hapa ili uweze kuona kinachofanyika. Ni katika hatua hii hapo unayoiona mbele yako, hapo ndio uchomeleaji wa vile virungu unafanyika katika hizi nondo zetu. Na pia paka kufikia hatua hiyo tayari zinakuwa zimeshatenganishwa kwamba plate moja iko upande ule, plate moja iko upande huu. Sasa mashine yetu itazisogeza nondo zetu mpaka hatua hii, na inachofanya mashine yetu ili tupate nondo 8 itabeba plate, itabeba pair, yani kutakuwa na nondo 4 chini, kutakuwa na nondo 4 juu, zitabebwa kwa pamoja na mashine hii inaitwa reinforcement loader hii kwa ajili ya kupakia nondo katika masanduku. Baada ya nondo kupakiwa katika masanduku kwenye hatua iliyopita pale, tunakuja hatua hii inaitwa pre-stressing stage. Katika pre-stressing stage kinachofanyika ni kuzitofautisha sasa hizo nondo zikae kwenye layer mbili, tabaka la juu na tabaka la chini, pamoja na kuzifunga, yani kuzishikilia kwa nati katika haya masanduku. Kama unavyoona sanduku letu lina bolts 4 zinaonekana hapo. Kwa hiyo mbili za juu zitashikilia nondo 4, mbili za chini zitashikilia nondo 4, jumla nondo 8. Pia hizi bolts zitafungwa na nati kule kwa ndani. Kwa hiyo pre-stressing inayofanyika hapa ni kufunga zile nati ili nondo ziweze kutofautishwa katika hizo layer mbili, ya juu na ya chini. Baada ya pre-stressing, hatua inayofuata pale ni ukazaji ambao unaitwa pia stressing stage. Katika hatua hii tunakaza zile nondo zetu katika kiwango cha force cha kilonewton 252 kwa ajili ya kuzipa umadhubuti tunaotaka kwa ajili ya hilo taaluma letu ya kumwaga zege katika masanduku yale ambayo tayari yameandaliwa katika hatua zilizopita. Kile unachokiona ni kigari kile. Kile kinabeba zege kutoka katika mtambo wa kuchanganyia zege huko nyuma ya kiwanda hiki.
Ule mtambo unachanganya zege katika kiwango kinachotakiwa, alafu inawekwa kwenye hicho kigari kwa ajili mahususi kwa ajili ya kuja kumwagwa katika masanduku yetu. Kama unavyoona mtaalamu wetu kazi yake ni kukitembeza kile kigari aweze kumwaga zege, alafu vile vile ni kufanya vibration ya yale masanduku ili zege liweze kujaa katika kiwango kinachotakiwa. Sanduku ambalo limeshamwagwa zege liko tayari, limemwagwa zege. Sanduku hilo unaloliona hapo mbele tayari limemwagwa zege, tayari kwenda katika hatua ya ukaushaji. Shughuli mojawapo ni pamoja na kuweka vifungashio vya reli. Kwa hiyo mtaona vifungashio mbalimbali vinawekwa juu ya taaluma na kufungwa na bolts hizi. Kwa kupitia vifungashio hivyo ndio reli itaenda kufungwa hapo juu. Lakini vitu vya msingi sana vinavyofanyika katika hatua hii, cha kwanza ni kuhakiki ubora wa taaluma lililozalishwa kule. Ubora wake unaanza kuhakikiwa hapa. Hapa tunafanya kitu kinaitwa visual verification na control measurement. Unahakiki ubora kwa kuangalia shape. Je, ni shape ambayo tunahitaji? Shape na form ndio tunayohitaji? Cha kwanza. Cha pili, haina mipasuko yoyote, nyufa nyufa hazipo. Kama liko okay, basi kuna vipimo vinachukuliwa hapa, vipimo vya urefu, vipimo kutoka katikati hapa na katikati pale, na vipimo vingine kwa ajili ya stage ya mwisho kwenda kufanyiwa testing kwenye maabara kule, na ikipasi testi kama standards zinavyotaka, basi taaluma linakuwa tayari kabisa kwenda kule kwa ajili ya matumizi.
Naam, mtazamaji, tumeweza kujua hatua ya mwanzo kabisa hadi ya mwisho ya utengenezwaji wa mataruma ya zege. Tumeweza kuona namna ambavyo mashine inavyofanya kazi, lakini pia hata nguvu kazi ya vijana wazalendo inavyoendelea, kama ambavyo unawashuhudia vijana hawa wakifanya kazi ya utengenezaji wa mataruma. Ni ndani ya kiwanda cha kutengeneza mataruma, pana shaka umeweza kufahamu mengi na mazuri. Sasa mimi natoka nje. Nini kinachofuata? Kabla sijakuaga, utafahamu kinachofuata mtazamaji. Endelea kuwa nami. Naam, mtazamaji, ziara ikaendelea na tumefika katika stesheni yetu ya Mkata. Stesheni hii ya Mkata ni stesheni ya kwanza kabisa katika kipande cha ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kinachoanzia Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Ni stesheni ya kwanza, na kama ambavyo unaiona mtazamaji, iko sawa sawa kweli kweli, inakwenda vizuri, iko ukingoni, na hata wafanyakazi wa Wizara ya Habari kama ambavyo unawashuhudia hao wanaongozwa na Mhandisi Christopher Mangwela wanatembezwa katika jengo hili la stesheni kuoneshwa namna ambavyo ujenzi unavyoendelea. Na tumeambiwa kwamba ujenzi wa jengo hili umefikia zaidi ya asilimia 70 mpaka 75 hivi, mambo yanakwenda vizuri. Sasa tunafikia tamati, lakini tumetaka kusikia maneno ya shukurani kutoka pande zote mbili, kwa maana ya uongozi wa wafanyakazi hawa kutoka wizarani, lakini pia na kwa upande wa shirika la reli Tanzania TRC. Kwa pamoja wametoa neno la shukurani kuhusiana na siku hii yote ya leo ambayo imeisha kwa ziara nzuri ya kujifunza kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Tuwasikilize kwa pamoja hawa hapa.
Tunafahamu mradi huu kupitia taarifa mbalimbali, vyombo vya habari, lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akiuzungumzia, lakini pia waziri mwenye dhamana ya uchukuzi amekuwa akiuzungumzia pia kupitia hotuba za bajeti na katika forum nyingine. Kwa hiyo sisi tulikuwa na taarifa, lakini tulikuwa wengi wetu hawajapata fursa ya kuja kuona physically nini kilichoko kwenye hali halisi ya utekelezaji kwa maana ya on the ground. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuweza kuona hatua iliyofikia utekelezaji wa mradi. Tumeona madaraja mengi yamekamilika, tumeona maeneo mengi kabisa miundombinu ya umeme kwa maana kuwekwa nguzo imekamilika, lakini pia vituo kama hapa tulipo sasa hivi viko kwenye hatua za juu za ujenzi wa kipande hiki cha kilomita 422 cha Morogoro Makutupora. Kwa hiyo ni hatua nzuri na tunasema tu kwamba Watanzania wakae mkao wa kula muda si mrefu, na kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyeji wetu injinia kwamba mwezi April next year tutafanya testing. Kwa hiyo ni hivi karibuni tu kwa kweli Watanzania wataanza kufurahia manufaa ya reli hii.
Kwa niaba ya shirika la reli nchini, sisi kama TRC tukiwa wawakilishi wa shirika tunashukuru kwa ujio huu. Mara nyingi tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali kwa nia ya kuja hapa kujifunza, lakini sio kujifunza tu, bali ni kujionea, maana sisi tunawaaminisha kwamba pesa zinazotumika kwenye mradi huu ni nyingi sana, lakini zote zinatokana na jasho lao kupitia kodi wanazolipa. Kwa hiyo pamoja na kujifunza, wanakuja kuangalia pesa yao inafanya nini kwenye mradi. Kwa hiyo wanajifunza, wanaangalia nini kinafanyika, lakini pia wanatupa mawazo mbalimbali. Kuzingatia mradi huu ni wa usanifu na ujenzi. Kwa hiyo hatukuwa na njia ambayo tayari ilishasanifiwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea na kusanifu na kujenga, pia tunapata mawazo mbalimbali ya hawa wadau ambao wanatutembelea na kuyafanyia kazi. Hivyo basi, nitoe rai tu kwa wadau wengine. Mradi huu ni wa Watanzania wote. Wasisite kuja kutembelea mradi wao na kujifunza nini kinachoendelea, lakini pia kutupa maoni mbalimbali kulingana na kile ambacho watakuja kukiona kinachofanyika katika mradi wetu. Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine tena, wakaribie, wasisite, wasiache kutembelea mradi wao, isiishie leo tu.
Naam, mtazamaji, hiyo ndio taarifa yetu ya habari ambayo imeanzia Ihumwa Dodoma pale na kuja mpaka mkoani Morogoro, tukishuhudia mambo mengi na mazuri ambayo yanazidi kupamba moto katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, hapa ni Mkata, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.